Bana Kajala Masanja bana amlipua Harmonize. Kajala Masanja ameshindwa kuvumilia ama ameshindwa kukaa kimya kutokana na sakata lote ambalo linaendelea sasa hivi baina ya kwake yeye na Harmonize. Inaonekana kama vile Harmonize amerudia tena tabia yake ama amerudia tena ule usumbufu wake ambao aliokuwa nao kama miaka ya nyuma, ambapo yeye na Kajala Masanja walipokuwa wanaachana. Lakini kwa bahati mbaya bwana, this time Kajala inaonekana amepanic na wala hahitaji kuona usumbufu wowote kutoka kwa Harmonize. Sasa niko hapa kukusanua ama kukwambia ni kipi ambacho kinachoendelea kuhusiana na sakata hili ama ni mchezo gani ambao Harmonize anaucheza na Kajala Masanja havutiwi nao na wala hapendi kuona ukiendelea akichezewa na Harmonize. Lakini sasa kabla sijakusanua tu nikukumbushe, kama bado haujajiunga na familia hii, jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata matukio yetu. E bana, Harmonize na Kajala Masanja wameshaachana na sasa hivi inajulikana kwamba kwa kila mmoja anaishi kivyake vyake ama kila mmoja anaishi nyumbani kwake. Lakini sasa kiukweli bwana, inasemekana kwamba kwa Harmonize wala havutiwi ama hapendezwi na kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi. Inaonekana yeye ameumizwa zaidi na sababu ya kuachana na Kajala, inasemekana yeye ndo alikuwa chanzo, lakini sasa Kajala mwenyewe ameamua kukaa kimya, hakutaka kusema chochote, ijapokuwa Harmonize alikuwa akionekana majukwani akimzungumzia vibaya Kajala, na iko kitu ndicho ambacho Kajala Masanja kimemuuma ama kimemkera mpaka hivi sasa. Harmonize anapojaribu ama anapohitaji kuona anarudiana na Kajala mwenyewe, Kajala ameamua kukaza na kumlipua, kumwambia aache kumsumbua kwa sababu anachokitafuta atakipata. Yeye ameamua kukaa kimya katika sakata hili, basi na yeye inambidi akae kimya. So taarifa ziko kama hivyo sasa hivi. Wewe mdau wetu, tuachie comment yako hapo chini utuambie ni kipi ambacho unahisi kitaenda kutokea. Lakini pia kama bado haujajiunga na familia hii, nikukumbushe bonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na matukio yetu. See you till next time.